Hujambo mwanafamilia wa JAhctive TV, karibu tena katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuzizungumza hapa. Asante kwako ambaye tayari ni mwanafamilia katika channel yetu. Asante kwa wewe ambaye umekwisha kusubscribe channel hii, lakini kama bado hujafanya hivyo, hakikisha unagusa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe katika channel yetu ya JAhctive TV, ambayo itakufanya wewe ujisajili na kuwa mwanafamilia wa moja kwa moja kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani bure kabisa pindi ambapo tunakuwa tukizi-upload ama tukiziweka hapa katika channel yetu ya JAhctive TV. Ya bana, Simba na Yanga bado zinaendelea kutrend katika yale ambayo yanaendelea kufanya, lakini mpango mzima ama habari kubwa kwa sasa mjini ni kuhusiana pia na mabango ya 5G ambayo Young Africans wanaendelea kuyaanika kila mahali, jambo ambalo kimsingi limeonekana basi kuzua utata kweli kweli, lakini wengi kila mmoja akitoa maoni yake, wengine wakisema ni ushamba, wengine wakisema ni sawa wao kufanya hivyo na mambo kama haya yakiendelea kuzungumzwa. Lakini ukiachana na bango la 5G ambalo Young Africans wanaendelea kulitandika katika kila maeneo, jana tuliona klabu ya Simba waliweza kuzindua WhatsApp channel yao ambayo kimsingi walisema kwao itakuwa ni njia rahisi ya kimawasiliano na mashabiki na wanachama wa klabu hiyo, na itaweza basi kutoa fursa kwa wanachama na mashabiki kuweza kujua ni wapi wanaweza kuwasiliana na viongozi wao na ni wapi wanaweza kupata taarifa za klabu mapema na kwa haraka zaidi. Tuliona hapo jana wakijinadi akiwemo CEO wa klabu ya Simba Imani Kajula akisema kwamba wao ndio wamekuwa wa kwanza kumiliki WhatsApp channel na Meta ndio ambao waliwafuata wakaweza kuwaomba kwa ajili ya kuwataka basi wafungue channel ili waweze kuwasiliana na mashabiki wao katika njia rahisi. Kwa hiyo mara baada ya request hiyo basi wakaona si vibaya wao kutekeleza jambo hilo na wakaweza kuifungua, na kwa sasa pia ukiitazama unaona inafanya kazi. Mwamko pia ulikuwa ni mkubwa hapo jana mara baada ya channel hiyo kuzinduliwa rasmi, lakini hata hivyo licha ya kwamba jana takriban watu 160,000 waliweza kujiunga na channel hiyo ya Simba Sports Club WhatsApp channel, lakini mwisho wa siku basi upondaji umekuwa ni mkubwa kweli kweli. Wapo ambao wamekubaliana na hilo na wapo ambao pia hawajakubaliana na kitendo kama hicho, wengine wakisema ni kupoteza muda, wengine wakisema pia kuna vilabu vimeshafanya hivyo mapema kabisa. Tulimsikia Ally Kamwe akisema Simba sio wa kwanza kufanya hivyo kwa sababu Singida Fountain Gate ndio ilikuwa timu ya kwanza kujiunga katika WhatsApp channel, ikafuata Kagera Sugar na baadaye Azam na wenyewe pia wamefanya hivyo. Kwa hiyo Simba wasiwamange mashabiki zao ama wasiendelee kuwadanganya kwa kigezo cha kwamba wao ndio wa kwanza kufanya jambo hilo, bali waweke mambo hadharani na Simba sio wa kwanza kufanya hilo, kumiliki channel ya WhatsApp. Mambo yalikuwa ni mengi ambayo yalizungumzwa na tuliweza kusikia vile ambavyo Simba waliweza kuzungumza. Sasa mbali na Simba kuzungumza hivyo, tumeona sasa hili limempelekea msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara kutoa povu kweli kweli, na kama unavyofahamu kwenye jambo la Simba ambalo linakuwa na mbambamba nyingi ama uongo uongo mwingi ambao unasukwa, basi Haji Manara kwa sababu anawafahamu vyema wana Simba, anaifahamu vyema klabu ya Simba, anaufahamu vyema uongozi wa Simba, huwa hakai kimya katika jambo lolote ambalo anaona kabisa kwamba hii ni upigaji ama hii ni jambo ambalo mashabiki wa Simba wanadanganywa waziwazi. Haji Manara kwanza anasema Simba walizindua hiyo Simba app ama hiyo WhatsApp channel ya Simba, la lengo kubwa na la zaidi la kuzindua ilikuwa ni kufunika ama kuzuia trending ya kile ambacho wananchi walikuwa wakikifanya hapo jana, lakini si kwamba ni jambo la msingi sana tena la kuitisha waandishi wa habari kwa ajili ya kwenda kuzungumza nao, kwa sababu Yanga walikuwa na jambo lao kubwa la kupandisha mnara wa 5G, kuweka bango katika maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Basi Simba waliona ili mashabiki wasiwe wanyonge ama wasikae kinyonge kutokana na hiki ambacho wanakifanya wananchi, basi wakaona na wenyewe kufanya jambo kama hilo ambalo si jambo la ajabu sana wala si la maana sana kama ambavyo msemaji wa Young Africans Haji Manara amekuwa akizungumza katika hilo akisema wao sio wa kwanza. Nikitazama kile ambacho amekiandika Haji Manara katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Manara ameposti akiandika hivi: Bana Makolo, mna sehemu yenu siku ya kiyama ise. Kumbe jana ilikuwa ni siku maalum ya kuwakwaga watu wenu, akiandika hivyo. Lakini kwa hiyo WhatsApp ndiyo iliwaomba kuanzisha hiyo channel, Manara anahoji. Haya, Haya ndio mambo waliowezeshwa ama waliozoeshwa makolo miaka hii, kufanywa wajinga na mazuzu. Ipo hivi, kampuni ya Meta ndio wamiliki wa mitandao ya WhatsApp, Facebook na Instagram. Kama ni kweli, walau angesema Meta wametutafuta, ila huwezi kusema WhatsApp wamekutafuta. Na hii ni mara baada ya clip ambayo Manara ameiposti ikimwonyesha CEO wa klabu ya Simba Imani Kajula akisema kwamba WhatsApp waliwatafuta waweze kuanzisha channel hiyo, na wenyewe pia wakaona kuitikia wito na wakaamua kuianzisha. Kwa hiyo Manara anasema kama ni kutafutwa wangetafutwa na Meta na sio WhatsApp, kwa sababu Meta ndio wamiliki wa mitandao ya WhatsApp, Facebook pamoja na Instagram. Manara pia akaweka hashtag ya official Bakhresa Group, akasema wametutafuta, lakini huwezi kusema juisi yao ya mananasi imetutafuta, au naweza kusema GSM Home, GSM Group of Companies wametutafuta, lakini huwezi kusema nimenunua kitanda cha GSM ambacho kilinitafuta, akiweka emoji za kucheka. Halafu kuanzisha channel ya WhatsApp ndio wawatafute. Inakuwaje? Dakika ngapi? Kitu gani cha ziada kuingia katika hiyo features kufungua? Mara mumsingizie Eto'o. Hatujakaa vizuri Infantino. Hadi sasa WhatsApp nao wamo. Mnakumbuka Babura aliwahi kusema, kiongozi wa Ahli aliwahi kusema timu yao inatamani kucheza kama Simba. Haya, punguzeni tui tuweke mchele madunduka. Najua ilikuwa press ya kimkakati ikiwa na lengo la kupoteza bango la Hamsa na ilikuwa ina lengo la kulipotezea jambo letu, lakini bad luck imebuma. Inaitwa mpozeo kwa washabiki, toka kupigwa mkono hadi kuwazuga na WhatsApp. NB Azam FC channel yao imefunguliwa toka Oktoba na bado tunaambiwa wao ndio klabu ya kwanza Afrika Mashariki. Hii imekaaje? Manara akiandika hivyo. Kwa hiyo Manara anaamini kabisa kwamba walichokifanya Simba jana ilikuwa ni kuwazuga tu mashabiki wao ili kuzima lile sekeseke la Yanga ambalo lilikuwa ni trending juu ya bango ambalo Yanga waliweza kulizindua. Lakini Manara pia akaposti clip ambayo inamuonyesha Barbara akiwa anazungumza. Kwa hivyo Manara hakuishia hapo, akaendelea kusema ni kama staili iliyotengenezwa kimkakati ili kuwazuga makolo wa watu. Hawakuanza leo kufanywa mazezeta na wenyewe wanapenda sana staili ya viongozi wao. Wanajua sana kwamba hizo ni kamba, lakini wanaenjoy na wanashangilia na hadi kuriposti katika mitandao yao. Na kwa kuwa kuna kundi fulani la waandishi na wachambuzi ambao wanafaidika na hizi chupli chupli na hutetea katika redio na mitandaoni, basi tegemeeni mwendelezo wa kuongopewa kila wakati. Huwa naelewa sana mmoja na aliyekuwa kiongozi wa kuwaita mbumbumbu, neno sahihi sana kwao. Aliona mbali sana yule mzee wetu. Imagine huo ni mwaka wa 5. Wanaambiwa wana bilioni 20, lakini wao wenyewe na aliyewapa hawajui ziko wapi au benki gani. Aliyewapa hajui, waliopewa nao hawajui. Du, inachekesha. Manara anasema ikiwa wangekubali ama wamekubali hiyo fix, kuna shida gani kuambiwa kiongozi wa FIFA kawaambia timu yenu ni bora kuliko Mamelodi na Wydad? Nini tatizo kuambiwa WhatsApp imeombwa kufungua channel? Uzito upo wapi kupigwa fix ya Samuel Eto'o? Ndiyo kashauri asajiliwe Onana. Unaweza kuniandikia hapa fix nyingine waliopigwa makolo. Mimi nimeamua kukukumbusha hii ya Al Ahly, wanatamani kucheza kama madunduka. Da, inachekesha. NB, waandishi endeleeni kufurahisha maisha na kufurahia maisha, na leo ni anniversary ya siku 10 kamili toka tuwabemende Hamsa Makolo. Manara akimaliza kwa kuandika hivyo, na hii ni vile ambavyo basi ameonekana akiendelea kuwasakama mashabiki, wanachama na viongozi wa klabu ya Simba kwa kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu hiyo, akiona kama ni jambo la kitoto ambalo mashabiki wa Simba bado wanaendelea kudanganywa na inabidi waendelee kukubali kwa kile ambacho kinatokea, kwa sababu ya kwamba wao wanasikiliza viongozi wao kile ambacho wanakifanya. Lakini Haji Manara anasema anawajua vizuri Simba, anaijua Simba vizuri tangu mwanzo mpaka sasa. Kwa hiyo anaamini hata hiki ambacho kinafanyika ni mchongo mtupu. Amini katika jambo la ukweli ambalo linafanyika, na yeye ameamini hii WhatsApp channel haitakuwa na mwendelezo mzuri kwa sababu ilifunguliwa kwa lengo la kushindana na Young Africans, kwa lengo la kupooza kile ambacho kilijiri hapo jana, kwa lengo la kuondoa ile trending ya Yanga ya bango la 5G ambalo walikuwa wakiendelea kulisambaza katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam. Kwa hiyo wakaona watapooza vipi mashabiki wao, basi wakaona waje na mfumo Wa WhatsApp channel ama wazindue WhatsApp channel ambayo pengine wakiwatajia basi mashabiki wao wanaweza kupata afueni na kukubaliana na hiki ambacho kilifanyika. Je, Manara yuko sahihi katika hili ama unafikiri nini pengine kifanyike katika hili? Basi tuandikie maoni yako hapa kuhusiana na hiki ambacho Haji Manara anakizungumza. Je, ni kweli WhatsApp channel haina maana yoyote kwa klabu ya Simba kwa wakati huu, ama unaonaje hii, ama ni janja janja tu? Basi ukiwa na maoni usisite kutuandikia hapa katika channel yetu hii ya JAhctive TV. Maoni yako sisi tutakuwa tukiyatazama. Kwanza tutaya like, alafu tutayasoma katika taarifa yetu itakayokuwa ikifuata hapo baadaye. Endelea kukaa karibu na channel yetu, endelea kusubscribe channel hii. Kumbuka hii ni JAhctive TV na sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.